Call me FounderTz.
Speed beat baby.
Mwenzenu mi nataka interview na love vibe, niuze sura, wengine natukanwa wasanii wa hapa kwetu kama ule Junda Kajala Paula nwapende, pengine labda inaweza ikasaidia marapa wote nwachamba.
News. I say bwana we, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, washikaji wote sehemu zote ambazo mpo unapotizama DRB Radio, kijana wenyu mashavu mashavu, niite Ahmad Khalifa. Ushajua tena hadithi zangu ukizipenda unaziita heka heka za Khalifa. Unaitizama ni DRB Radio, hapa ndipo mpango mzima, I say YourUltimateExperience. So fresh, leo kuna kijana meza kamatia. Huyu kijana kanifurahisha. Ameachia mzigo wake siku tatu zilizopita. Kijana mwenyewe mdogo anajiita FounderTz. Wanangu we, kutoka 255, hebu tujikusanye hapa. Manake yani kijana katisha. Yani kijana katisha. Huu wimbo wake kwanza wa Nitatokaje. Kwanza kama tu usikie tu anavyoanza yani. Kijana kateremka taratibu anavyogusia baadhi yani. Akiingia pale kwenye hook, yani anaikamatia. Nitatokaje? Mwenzenu nitatokaje? Nitatokaje? I wish nitatokaje? Yani mshikaji anazungumzia vitu ambavyo kweli kila
Call me FounderTz.
Speed beat baby.
Mwenzenu mi nataka interview na love vibe, niuze sura, wengine natukanwa wasanii wa hapa kwetu kama ule Junda Kajala Paula nwapende, pengine labda inaweza ikasaidia marapa wote nwachambe, ama niseme ule Lunya wanaibia, maana
news eti marapa wote ni wachambe. Eh? Yani kama vile anauliza nitafute kiki, nitafute kiki ama vipi? Maanake kila mimi najaribu nazunguka kila kona, lakini sipenyi bana. Hebu tuachie tusikie.
sijui nitatoboa vipi, ama niseme na mzidi ule Avri. Yani yanisumbua mawazo kichwani kutwa na wazua. Oh, hizi kundi kundi zinaboa, nikwaga na ya kwangu ila sikutoboa. Ama niseme natoka
Yani yanisumbua mawazo kichwani kuta yanisumbua. Ai dogo. Ai, huyu kijana FounderTz. Yani kijana ndo kaleta ni ule utamu na ule ladha wa mziki wa Bongo Flava yani. Umeweza yani ndo ameileta kabisa ile ladha. Hapa ndo basi unasema, unajua mtoto anapozaliwa kwa tamaduni ya Uswahilini anapatiwa asali na shubiri. Asali ya kuonyesha kuwa bana, haya maisha bana, kuna matamu sana. Haya maisha tamu sana. Alafu kisha pewa shubiri, anafunzwa bana, hii duniani ulioko, hii dunia ambayo kuandika barua kuingia ndani yake, hii dunia pia ina tabu, ni chungu. Aise, pande zote za maisha. Ndio basi kijana wetu, kweli anaweza kutoka kwa familia ya uchochole, lakini talanta haifichi. Kijana anatisha.
sikutoboa, ama niseme natoka nazo ila kuja kuangalia twendani. Braza Rocky mfanyeje? Ama ni mtusi mahali
Aseme anatoka na Zui, ila kija kuangalia hawaendani hata kidogo. Aise.
ama ni mtusi mahali hadharani. Nikiangalia longao za juu najikuta tu mimi natamani. Nifanye nini sasa niwe kama wale na mimi nitatokaje? Mwenzenu nitatokaje? Nitatokaje? I wish nitatokaje? Nitatokaje? Mwenzenu nitatokaje? Nitatokaje?
I wish nitatokaje? Kuna muda nawazua nifosi bifu na nani, pengine
Yani kuna muda anawazia afosi bifu na nani, labda hii njia ya kufosi bifu ndo kidogo inaweza ikamfanya akafika yale, yani akatimiza malengo yake aise. Yani dogo anatisha yani. Salute kwa leo mshika mkono bana. Hii ni talanta bichi, hii ni talanta ambayo inafaa itunzwe na ilindwe kwa gharama yote ile. Aise. Washikaji mpo wapi? Wanangu wa 255 aise. Hebu sikia utamu wa muziki. Sikia mdundo wa biti. Hebu sikia anavyodondokea vesi zake. Anavyokamatia bars. Alafu kuna kile tunachoita ile tonal variation. Anashuka, anapanda, anageuza mtindo kidogo. Kijana katisha Bana, kama utakwenda kutafuta mziki huu, aise, labda tu una wivu, we ni yunda kabisa.
itanitoa nionekane mtaani. Oh, yeah. Nataka niwe na brandi kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti
Nataka niwe na brandi kama Mondi, kesho nami nitambe.
kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti,
Nimiliki minoti ni jinadi, brandi kwangu iwe genge.
nimiliki minoti ni jindadi, brandi kwangu iwe genge.
I say.
Asa
Anataka atambe kama Mondi, yani kama Diamond Platnumz wenyewe. Ashike mihela ajinadi bana. Alafu brandi kwake iwe genge aise. Kijana hii utafika. Kama vile unazidi kututizamia, kamatia pale kwenye comment section utuambie unahisi vipi kuhusu mdundo ambao kijana wetu FounderTZ ameweza kamatia. Unajua mimi sio mwepesi wa kuweza kufanya reaction. Mimi sio mwepesi, lakini ukiona kwamba imenigusa yani mwanzo si tu kwamba mimi nimetoboa maisha, yani bado nina safari, mimi na magumu napitia ise, na shida chungu nzima, shida kibao. Kinachonisaidia ni tabasamu langu tu. So muziki wa FounderTZ nitatokaje? Kuna vile yani imeweza kuibua hisia fulani ndani yangu, kuna vile imeweza kunigonga, yani imenidunga, nimegonga ndipo kwenye mtima wangu. I say, kijana ameweza. Let's give credit where it's due. Fresh, hebu tumkamatie tena.
nitoboe, niwe kama Kondo Vanny Boy, ama ntangaze ndo waminioe, ila iwezekani mwenzenu minawaza oh. Nishazunguka kila kona mio, nitokane folo ni mchafu
Menzito minawaza, nishazunguka kila kona. Yani anajua kudondokea biti zile bas anazikanyagia, alafu kuna vile anapatiana breather kiasi, alafu tena na I see. Yani shavu kinyama, yani uboy, yani umshikaji kaweza. Huyu dogo huyu kama vile ana akili za utu uzima kabisa. Umri wake miaka 15 tu. Yeah. Hapa kuna mieyusho hapa hivi. Yani kijana anatamba. Anatamba. Labda ukamuona dogo lakini akili zake za ukomavu. I see. Kijana Rocky, msapotini kijana kabisa, msimwache. Halo Vibe TV. Unasikia pale kwenye verse yake anapoanza, anatamani interview na Halo Vibe, yani Halo Vibe TV. Na kipindi Halo Vibe alikuwa anamuuliza ikawaje labda ukaona kuweka jina la televisheni yangu kwenye wimbo wako wakati sisi hata jua atakuwa washikaji vile. Kijana akasema bana, mimi niliona ndo jina tu ambalo lilikuwa linaingiliana pale, so mimi nikaona nimeliweka pale lime vibe fresh. Akasema ndo basi mimi nilitumie. Mambo ya Mwenyezi Mungu aise. Kijana anatamba, anatisha.
chafu, ningilie mambo sonusu, au niposti picha za utupu, naona yote sopoa.
Ajaribu kuingilia mambo yasiyomhusu.
Ajaribu tu kuingilia mambo yasiyomhusu, aone mambo yatakuwaje. Lakini ndivyo hivyo aisee, kijana ameweza kutisha.
Kuangalia twendani, spedi biti mfanyeje, ama ni mtu sinyagwa zarani. Nikiangalia longao za juu najikuta tu mimi natamani. Nifanye nini sasa?
Speedy Beat nifanyeje? Speedy Beat ndo producer wake kijana yetu. Anamuuliza Speedy Beat nifanyeje? Ama nitukane nyago hadharani? Eh? Vipi? Tafute kiki nifanyeje? Maanake kama talanta ninayo. Kama talanta ninayo mazi, lakini inakuwaje stoboi? Nitatokaje jamani? Ah, bro. Hey, wanangu 255 hii talanta bichi. Hii talanta inafaa ikuzwe aise, msifanyie mzaha. Ah, kijana amependeza. Wanangu, kama vile unataka kusupport huyu kijana, YouTube channel yake ni Founder TZ. Yeah. Utapatia audio yake, manake video ndo hii siku ya tatu ana tangu aanze kufanya shoot. Manake take ya kwanza walikuwa ashafanya na nakumbuka yule director akisema kwamba shoot ya video wanaifanya kwa siku tatu, na vile vile akaweza kutaja wale wasanii ambao wameweza kutajwa kwenye mziki huo, tuseme Malo, Diamond Platnumz, Konde Boy, Rayvanny. Unajua ametaja tu wasanii chungu kibao mle ndani. So amesema aliweza kuwaarifu kuhusu masuala ya maandalizi ya hii video na bado hawajaweza kupokea response kutoka upande ule wa pili, lakini tutumai kwamba kuna baadhi ya wale wasanii ambao waweza kutajwa pale ndani watafanyaje, wataweza kujishirikisha ama wataweza kushirikishwa kwenye maandalizi ya video yake huyu dogo wetu. I say ameweza kutisha. Kama vile mimi sina mengi, niite Ahmad Khalif, kijana wa Mashav Mashav. Kinachopenda ni tabasamu, nisichopenda ni uzimbwega. Fresh hadithi zangu napozienzi ziite heka heka za Khalif. Kwenye DURB Radio, tafute pale kwenye kurasa zetu za kijamii kwenye Facebook DURB Radio DURB, pale kwenye YouTube DURB. Zidi kusubscribe, zidi kutufollow IC, tuweze kupata nambari ili tunapoweka taarifa zetu na kuwa kwanza kuweza kuzipokea. Peace out.